Uko sawa? Vipi kaka?
Poa poa.
Mbona unacheka bana? Life inakubamba?
Yeah, iko sawa.
Okay, swali tunauliza huku ni vipi, mbona unafikiria maisha ya Kenya yanazidi kuwa ngumu, gharama ya maisha?
Hapo hapo. Hapo.
Yeye anasema yeye sio Mkenya, ajui mbona gharama ya maisha inazidi kuwa ngumu hapa Kenya. Wacha tuulize kaka mwingine hapa, yeye pia sio Mkenya huyu, haelewi. Haelewi kwa nini. Tukuje tukuulize. Ah, sawa, wacha tuulize hao ndugu, vipi? Eh. Wewe unafikiria kukuwa na mademu zaidi ya mmoja inasababisha maisha, gharama ya maisha Kenya kuwa ngumu?
Hapana.
Eh. Nini kisababishi kamili?
Kosa kazi. Hiyo tu ndio inaharibu maisha Kenya.
Eh.
Hakuna demu hata anaweza kuwa nao wa 10 lakini maisha iko sawa.
Okay. Vipi?
Mimi kwanza, unajua mimi ni Muislamu.
Eh.
Muislamu tunaruhusiwa kuoa hata bibi wanne kuenda juu.
Eh, ni kweli. Eh.
Eh.
Si inafanya maisha kuwa ngumu kwa sababu huwezi provide kwa sababu ya economy ya Kenya.
Ah, maisha haiwezi kuwa ngumu.
Eh.
Eh, kwangu maisha haiwezi kuwa ngumu. Juu kama mimi sasa nimeamua ni wawili kuenda juu.
Eh.
Najua venye nitawaprovidea.
Okay, sasa kaka amesema kama uko na uwezo unaweza oa mabibi zaidi ya mmoja, na kama hauna uwezo
Kama una uwezo unaoa tu mmoja.
eh, fanya na mmoja. So kaka vipi? Umesema kazi Kenya hakuna.
Hakuna.
Kuna kazi ya mjengo Kenya? Si kuna affordable house zinajengwa na barabara? Mbona unasema hakuna kazi?
Sasa hiyo kitambo upate ni ngumu.
Eh. Umejaribu?
Ah, bado.
Eh.
Juu hakuna kazi unaweza pata Kenya bila connection. Naona.
Eh.
Sasa hapo ni ngumu.
Sasa tutafanya aje? Tutakuwaje?
Sasa hii maybe ujiandike tu kazi.
Tuikue? Mhm. Mhm.
Kingoja kuandikwa ni ngumu. Hivyo tu ndo venye mimi najua.
Kuna mahali unaweza maybe unaweza turefer, mtu anaweza pata loan ya kuanza biashara?
Eh, inalinga unaweza pata but sasa process ndio yenye watu wengi hawajui kama mimi.
Ya kupata loan na business idea yenye uko nayo.
Mimi niko na mingi hata si moja.
So ukuwe na moja alafu upate potential investor invest na wewe.
Sasa mwenyewe kumpata ndo ngumu. Nikipata hata kesho naanza.
So idea yako iko tayari na ngoja tu pesa.
Eh, niko sawa sana.
Eh.
Hata nikipata pesa leo, jioni utaona kama nimefungua.
Eh. Do you think serikali imefanya maisha kuwa ngumu ama ni sisi wananchi wenyewe?
Sasa hapo maybe ulize hapo si Ni
Maoni
Ni sisi wananchi si wenyewe kwa sababu sisi ndio tulipitisha Kasongo kura.
Eh.
Eh, kama tungekuwa tumepitisha mtu mwingine mwenye si Kasongo, sasa hii maisha tungekuwa at least hatuhangaiki. Yeah.
Okay. Hao ni maoni yao. Mnaweza nipata hapo Foxwood Africa. Follow me for more videos, si ndio? Thanks.
Fox Africa.
Foxwood. Eh, Foxwood Africa.
Mtandao gani?
YouTube. Eh, YouTube. Ah, sawa. Hiyo question ya wadosi. Basi. Si uambie kama tuende tupige shughuli. Nishamaliza kurekodi.